Leo hii wana Simba jana wameenjoy, wana haki ya kuenjoy. Wamepata pointi 3 muhimu.
Magoli matatu.
Wamekwenda kumpa pressure Young African kuelekea ubingwa Champions.
Kwani nyie pressure mtaki?
Hakuna timu ambayo haitaki pressure. Lakini lazima tukubali kwamba ushindi wa Simba umepelekea pressure kwa wanaongoza ligi. Lakini hawa wana Simba juzi walikuwa na kulalamika kuna namna wana Yanga walifanya dhidi ya Singida Black Stars. Ndio maana tunapoamua kuleta maslahi ya mpira wa Tanzania, tusiangalie ni Yanga, tusiangalie ni Simba. Sawa sawa. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Mchezo ulikuwa ni mzuri kwa aina yake, lakini pia mchezo uliharibika kwa aina yake.
Tuzungumzie kauli ambayo alizungumzia Jemedari Saidi, kile ambacho alikitarajia sicho ambacho alichokiona katika uwanja wa KMC Complex, mchezo kati ya Young Africans dhidi ya Singida Black Stars. 5 players ambao ni tegemezi wa Singida Black Stars wanaoanza katika kikosi cha kwanza hawakuanza siku ya mchezo.
Walichofanya Singida ni uhuni.
Walichokifanya Singida?
Ni uhuni.
Kwa nini uhuni tena Dosa?
She, Singida anatafuta nafasi ya kwenda kucheza mashindano Afrika msimu ujao. Singida anatambua ukubwa na anatambua ubora wa Yanga. Singida anapata ujasiri gani kunafanya rotation ya wachezaji wake key player 6. Alafu afisa habari wao anakaa kwenye media anasema tumefurahi kufungwa na Yanga kwa sababu sisi tumepata angalau goli moja. Alafu hapo hapo wachezaji wa Singida wanajikusanyika wote wanakwenda kupiga story na viongozi wa Yanga.
Watu walijaji kama fair play ile Dosa.
Hakuna fair namna ile. Kama ni fair play jiulize, Singida haina viongozi. Kwa hiyo Singida ameshindwa kutoa fair play au Yanga imeshindwa kuwafuata viongozi wa Singida?
Au ndo njia toka huku twende huku?
Soka letu, Azam wanasemaje? Soka letu sema kivyetu vyetu. Wewe umekuwa kama mtu wa Simba na wewe. Soka letu sema kivyetu vyetu, unaogopa nini?
Kivipi kivyetu vyetu?
Si ndio slogan ya Azam? Soka letu kivyetu vyetu. Eh? Ndio hii.
Engineer Hersi na wachezaji wa Singida fresh.
Soka letu kivyetu vyetu. Soka letu kivyetu vyetu.
Kivyetu vyetu.
Hatuwezi tukafika shehe. Hatuwezi tukafika. Na kama tukifika basi Watanzania wakubali safarini ya Yanga na Simba.
Safari hii
Leo hii Watanzania baadhi yao tulivyokuwa waajabu. Mtoto akizaliwa akifikisha miezi miwili mitatu anavalishwa jezi ya Simba, jezi ya Yanga. Wakati kwenye huo mkoa kuna timu yake ya nyumbani. Sasa jiulize, mtoto huyu kesho ukimpa uongozi TFF.
mtoto
Kuna mambo hayatokei bahati mbaya kwenye mpira wetu. Ipo kauli mpaka leo inatufikirisha. Nyinyi kama wanahabari ni mashuhuda. Rais wa shirikisho alisema kwenye mashindano ya kimataifa, ikicheza Simba nitavaa jezi ya Simba. Ikicheza Yanga nitavaa jezi ya Simba. Kweli sio kweli? Amesema kusema.
Aliteleza.
Aliteleza.
Makosa ya kibinadamu.
Kwani wewe uamini kwenye kuteleza?
Eh?
Wewe uamini kwenye kuteleza?
Kuteleza kupo. Eh? Kukamilika kwa binadamu ni kufanya makosa she.
Aliteleza.
Lakini tunawakumbusha tu, kiongozi wa mpira anasema kwenye mashindano ya kimataifa ikicheza Simba nitavaa jezi ya Simba.
Yes.
Ikicheza Yanga nitavaa jezi ya Simba. Huyo kiongozi wa timu gani?
Aliteleza.
Hapo tumepata picha kiongozi wa timu gani huyo?
Aliteleza.
Soka letu.
Aliteleza.
Soka letu sema kivyetu vyetu.
Dosa, kuna kwenye interview moja ya aliyekuwa kocha wa Singida Black Star Patrick Aussems alisikika kusema mara baada ya mchezo wa Singida Black Star na Young Africans kutamatika, baadhi ya wachezaji aliongea nao hawakupendezeshwa na kile ambacho kilichofanyika. Ni dhahiri shahiri miongoni mwa sababu ambayo ikatajwa kwa ilimuondosha pale Singida Black Star ni kuikazia Yanga kule kwenye visiwani Zanzibar.
Taarifa nimeiona, lakini siwezi nikakubaliana naye 100%. Lakini kauli yangu inajirudia vile vile. Ndani ya Singida Black Stars kuna Simba, kuna Yanga. Ndani ya Namungo kuna Yanga, kuna Simba. Lakini bahati mbaya kocha aliyekuwa anaifundisha Singida Black Stars ametokea Simba. Wana Yanga watafikiria nini hapo?
Hem, tuiweke sawa kwanza.
Ngoja, wana Yanga watafikiria nini?
Eh?
Kuna Simba.
Beki wa jana wa Namungo FC ametokea Simba, Erasto Nyoni, mwandamizi wa Simba. Mwandamizi hakuwa hata team captain jana. Lakini yeye ndio anakwenda kuzungumza na muamuzi.
Always ni team, always ni captain msaidizi, always.
Ah, captain si yupo? Eh? Shei, anapokuwa mheshimiwa kiongozi wa nchi, makamu azungumzi. Wewe protocol za kiongozi nadhani hujazijua. Lakini hii Kagere huyu huyu ametoka Simba amekwenda Singida Black Stars. Amekwenda kupewa penalty kuhakikisha kwamba leo funga Simba atoke. Alifanyaje ile penalty?
Alifanyaje bana?
Kuna mtu kanisaidia huko.
Alimpa Salimo.
Kwa hiyo mpira wetu umejazwa na Usimba na Uyanga.
Mimi Dosa nilikuwa nataka tuzungumze kitu kimoja. Umezungumzia kuhusiana na ilipokuwepo Namungo kuna Simba na kuna Yanga.
Kuna Yanga.
Ilipokuwepo Singida kuna Simba na kuna Yanga. Ilipokuwepo Yanga kuna Simba na kuna Yanga pia.
Kuna Yanga. Yeah, yep.
Na ilipokuwepo Yanga Simba,
Kuna Yanga. Unakataa?
mimi nakataa.
Wewe unakataaje? Singida Kennedy Juma katokea wapi? Nani ana kumbukumbu na Kennedy Juma? Katokea wapi?
Simba.
Katokea Simba. Haya. Nani hapa anakataa kwamba Priva ni Simba? Unang'ata maneno.
Ndio yale Ahmed Ally
Nani anokataa mshika maiki wa Ahmed Ally ni Yanga?
na Tobi.
Msemaji wako wa Azam FC. Panapo majaliwa baada ya mchezo wa Simba na Yanga nitakuja kumtaja ni timu gani. Achana under 17 ambao tunafahamu kwamba always ni mwananchi. Lakini huyu mzee wa makala ndefu nitakuja kumtaja ni timu gani.
Ana timu yule.
Hana timu yule, unabana pua namna hiyo.
Ana timu yule.
Fanya masiara. Hii ndiyo Tanzania.
Usipokuwepo huku.
Utakuwa huku tu. Wenyewe unakuambia tunapokezana. Mlichukua mara 4 na safari tunachukua. Lakini safari sasa Simba anamtesa Yanga kutokana amekuja na slogan ya ubaya ubwela. Kauli ya kigaidi sana hiyo. Hiyo kauli. Hey.
Kuna watu wanaumia kumbe.
Hiyo kauli mimi mwenyewe inaniumiza, ubaya ubwela.
Sasa kuumiza kivipi? Kati ni kauli kama kauli zingine.
Ubaya ubaya ubwela.
Gusa achia twende kwa.
Tena hapo kwenye gusa ya chia umenikumbusha. Juzi wakati nafuatilia mkutano wa chama fulani, chama kikubwa katika nchi ya Tanzania hii, kikubwa. Msemaji wa chama anasemaje? Tumeleta kocha.
Mmeleta?
Kocha. Ile gusa achia tumeachana.
Nayo.
Huyo atakuwa ni wa timu gani?
Ile gusa achia wameachana na.
Huyo msemaji atakuwa ni wa timu gani? Eh? She, mimi nakwambia, sasa tuzungumzi kwa ziaka wala kwa kashifu watu. Lakini aliyewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam
Kwa mapanga.
aliwahi kukaa mpaka kwenye benchi la ufundi la Simba Sport Club.
Lakini ilikuwa siku ya day.
Inaruhusiwa?
Ilikuwa siku ya day ya timu hiyo.
Sheria 17 zilizingatiwa siku ya Simba Day.
Sasa kaka hilo sasa nilio tamasha tu.
Eh?
Tamasha tu.
Ndugu zangu wanahabari, tumezungumza sana. Lakini ligi ugumu wake upo pale juu kwa Simba na Yanga.